Kwingineko, tume ya ardhi imebatilisha stakabadhi gushi za ardhi na kurejesha ekari 45 za ardhi ambayo ilikuwa imenyakuliwa mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Ardhi hiyo ambayo ilikuwa inazozaniwa baina ya kanisa Katoliki la Eldoret na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imerejeshwa kwa serikali ya kaunti hiyo. Mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohammed Swazuri sasa ameikabidhi serikali ya kaunti hiyo stakabadhi za umiliki wa ardhi hiyo. Swazuri ametamaushwa na jinsi makanisa yanavyojihusisha na shughuli za unyakuzi wa ardhi na kuwataka viongozi wa makanisa kujiepusha na dhana hiyo ya unyakuzi.
Registrar. Hii nyingine ni ya ofisi. Maneno kwisha. Kuna mahali ambapo kuna barua ilisema ardhi ile imepatiwa kanisa? Hakuna. Hakuna kabisa, hatujaona. Barua tumeziona kutoka kwa District Commissioner, kutoka kwa Land Allocation Committee, zote zimesema shamba ile imewekewa wananchi wajenge shule. Hizo tumeona.